Yo, love, yo, love, yo, love, yo, love, yo, love.
Welcome guys to 28 Life Beats, ama either show podcasting.
Hii ni podcast mzee sasa.
Leo ni podcasting.
As you can see.
Hata naona hata background imechange. At least leo tuvute hewa ya ugeto.
Tuko London. Tuko London.
Tuko Radan.
Bana.
Hatuko Kenya, guys.
Eh? Hatuiko Kenya.
We're not in Kenya.
Hii ni AI. Eh?
Tuko London.
Kwani hii ni AI?
Ati
Tushatoka Iran.
tuko Iran sisi, we hatujatoka Iran.
Hatujatoka?
Iran wapi na hata hatujaona.
Tumeenda Iran.
Oh.
Hatuwezi kufa.
By the way, to be honest, Kenya tukiweza bomiwa tu tunaweza fanya nini? By the way, hakuna kitu tunaweza fanya. Kenya hata kuna kuona missile.
Wewe unajua hata missile inakaaje?
Najua vile inakaa, but ya Kenya hakuna.
Kuiona kwa ati
Kenya.
Wallahi toka nizaliwe sijaiona Michelle, lakini naisikianga.
hatuna missile lakini tuko na crocs za kutupa.
Mi nilikuwa naiona kwa movie, kusikia kuna kitu kama hiyo, lakini sijaiona reality.
Mi najua missile nilikuwa naijua ikitajwa na DJ Afro.
Bas.
Unajua?
Season unasema
Ndo hiyo. Ile machine gun
Bana,
hata DJ
Korogoshka.
hadi akina AK47 tunazijua through that nigga.
Afro mwenyewe ameona hiyo Michelle.
Big up to that guy, manze.
The guy is still pushing.
Ah.
Si yako tu jamani.
Huyo msee amefanya childhood yetu ikuwe tamu.
Bana jo. Hata ni yeye ametoa, hata unaona kuna language hata yeye ametoa.
Honestly. Ye mwenyewe akina Gevinyaku.
Kuna language Kuguthololo.
Akina Kimanike madogo. Yeah.
Ametoa language ingine.
Kwanza nakumbuka huko ushago.
Akimani dutu akatoa kanini ka nickname fulani kana unakajua Kenyonyo.
Nini? Nimekaiona.
Honestly, kwa hizo movie zake zote hiyo ya Kenyonyo inakuanga imeingia kwa roho yangu.
Kinyonyo. I think
Lakini DJ Afro ikifika story ya mapenzi, mzee anakakuzianga hadi unakafeel.
it's gone. Gone. Hapo unaanza kulia.
Na menda.
Forever. Yani alikuwa anafanya inakaa ni kama uko kwa hiyo like una
Forever, never. Yani
Una feel.
feel.
Unaona,
Yeah.
unajisikia ni wewe mwenyewe uko hapo
unaanza hata kufeel mapenzi.
Sinde una feel mapenzi ya watu wenyewe.
ndani, si ati. Jua.
Kama si Afro ungewahi enda USA. Si alikuwa anatupeleka moja kwa
Asingewahi enda.
Atupeleka moja moja hadi pale
moja.
Moja, moja, anakwanza anakwambia tulia.
Bangkok, Thailand. Umepeleka hadi
Mfike mnyonye raha kwa
Huyu jamaa uchocha
bana.
pamoja.
sana.
Lakini creativity ya mzee inakuwa fiti.
Goated.
Huyo msee anakuanga top manzi.
He should be goated, manze. Sasa funny enough ni the fact that we enjoyed listening to this guy na hatumjui.
But then najua niliona sura yake, nikashindwa, Wa, ni huyu.
We never akiwa Churchill for the first time and I was like, wait. I
Kumbe.
Okay, na by the way.
know. Welcome guys to this episode.
Welcome again.
This is Njeri.
And I'm Ray Vibes. Ukisikia Ray, unajua hapo mbele kuna vibes. Kidogo kidogo tu tuguzie.
Ngori, ngori, ngori.
Ngori. Hii baridi yenye iko saa hii huwezi jua ni Monday ama ni Saturday ama ni Wednesday na hii baridi.
Kama mimi na vile na shiva. Tena naenda kutafuta jiko.
Na hii baridi kisha huyo mwenye unamuona hapo kando yako mwenye anakupea furaha hata kupea tena.
Nimekumbuka nikikuwa 1.1. There is one actually. Like, acha nimtaje Clayston Barongo, incoming Mr. President.
Ai!
Anyways,
Ehe. Okay.
ni nini?
You get it?
Sasa
I get it. If you don't get it, forget about
you guys, oh
Endelea, endelea,
it.
no.
endelea.
See, I'm only making my stand.
Ni
Kura
Continue.
upcoming.
yangu ni ya Clayston.
Okay.
You guys spark alliance until the end.
Tutoe politics hapa.
I was saying this guy actually alinipea advice moja ni kwa 1.1.
Ama
And he told me, enjoy campus. Do everything that is done in campus.
Enjoy
Do once you're out of here, guys, you won't, like, clubbing will no longer be fun.
Ehe.
Once you're out of campus, like, kugongeana won't be fun.
That is true.
Uko sure?
True.
Kuongeana tuweke kando.
Kugo.
Kuna watu wanagongeana kwa marriages.
We, Sinchuri yao. Let's talk about some of the bad decisions you guys have already made.
Zenye ziko hapa by the way.
Since
Nili making about the hiyo decision hiyo ku move in kwa dem as a boy, eh. Hiyo ni kitu
moment of silence for this guy. What do you mean una move in? Lakini honestly hata mi nikipata mtu ananieka vizuri I'll move in.
no, but
Why not? Mbona tulipe nyumba mara mbili?
Okay. Hivyo hata huyo alikuwa anafikiria hivyo.
bas, of course, si ndio hiyo mindset nilikuwa, lakini mbona tulipe nyumba mara mbili?
Hiyo mentality. Hiyo mentality kwa hapo.
Mbona ulipe kwako?
Stupidity level.
Hata kuna watu wanaona hapa na already wako pamoja.
Unajua mapenzi ikishika ni
Bas.
Na mnadhani ati mtaachana buda.
mbaya.
Mtaachana.
Hata kama mlifanya harusi kijiji before mkuje,
Ni mbaya man.
Hebu sikia, kama mademu ni wazuri sana.
mtaachana.
Kama mademu ni wazuri sana, mbona Yesu hakuchukua mmoja? Mbona Yesu?
Nani aliwaambia Yesu hakuwa naye?
Tusikie. Nani?
Mlisikia wapi hakuwa naye?
Ulisikia wapi?
Yesu wako iko na dem.
Hey!
Listen, listen. Ulisikia wapi? Psalms 13.
Hamnanga behind the scenes za Biblia.
Ati thou Jesus took the kinywero. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna.
Hakuna.
Ah, mi niko na behind the scenes za Biblia.
Ati thou Jesus, ati akamnunulia.
Ah, ah, sikia hii story, sikia hii story.
Ati Jesus akamnunulia ice pop.
Si mnajua hii story ya Mary, sijui Mary Magdalene na Martha. These two sisters. Kuna huyu sister mmoja mwenye Yesu akikuja kuwatembelea, kuna sister alijipeleka kitchen aende akapike. Mmoja akabaki na Yesu.
Yes, ndio.
Kwani huyu sister alikuwa mjinga sana akienda?
Si ndio? Ah, alikuwa anaendea Yesu.
Si alikuwa anawapea chance. Ah ah,
Alikuwa
Alikuwa anaendea
alikuwa anawapea
hakuna.
Yesu.
chance.
Kuna.
Ah,
Ai.
Hata kama alikuwa anapewa chance, au si walikuwa macousins hadi?
noti. Nani hao?
Si hao walikuwa related, si walikuwa related.
Hao madem. Si walikuwa sisters ama walikuwa nini?
Related na Yesu.
Hapana, walikuwa related.
Wewe usomangi Bible wewe.
Yeah.
Utaanza kugeuka shetani. But kama wasichana ni wazuri sana, mbona Yesu hakuchukua kamoja?
Eh, hiyo ni strong.
Hata
Na shida ni
Ile
sikia, hata ule malaya.
ni ati amu kuambiwa he was keeping things private.
Hata kale kamalaya kenye kalikuwa kanapigwa, kakakuja kupigia Yesu magoti. Mbona Yesu ako hukusikia akisema ati amemwacha twende, twende na wewe.
by the way, to talk the truth, kwani
Salimo alimponya akamwambia aende. Hiyo point imeland, si ndio?
Hapana, I am so disappointed in how you guys are thinking.
Imeland.
But you know what?
Like Isaac Newton. Wenyewe tuko na mindset ingine iko juu.
Like who?
Kelai.
Sasa what made you think like kumove in na huyu msichana ilikuwa bad decision?
sahii
What happened? Tell us.
after nimekuja kukaa chini na kurealize the thing yenye nilifanyanga ilikuwa bad na challenges zenye nilipitianga kwa hiyo relationship zilikuwa mbaya.
Kama gani?
First of all ilikuwa
Kupigwa, tuondoe kupigwa.
Ya kwanza ni kupigwa.
nilipigwa.
Mwanaume mzima unapigwa na fresha.
Watu wanapigwa.
Nilitandikwa.
Hey, you guys, kwani what do you do for love?
Nilitandikwa. Oh, unacheza na hao watu wa Western. I
Ah.
Hebu sikia.
don't know hao watu wa Western
Maybe
Ni wa Western.
wanakulanga nini.
labda
Ni
Ni Western, eh.
ungemgonga moja akufe. Maybe labda alikuwa anamhurumia.
Ni wenye ni
You never know. Najua msichana anaweza enda ku hey, hey, hey. Na unaweza mpiga tu kofi kimoja aanze ku
si Meja alikuwa na dodge sahani na vijiko na vikombe sasa na hiyo mwili yote.
Na hiyo body yote.
Sasa unaona alimhurumia juu I'm pretty sure Meja angekelea ngumi huyo msichana
Naona angempiga, but anamhurumia.
Eh, by the way, si ati tunachapa.
tuna nimukumenyithia gĩkuũ kĩa
Si ati tunachapa juu ya kupenda, but ni venye unaonanga like unajua actually hakuna mtu mwenye anaweza taka kupigwa na demu.
ngore.
Hiyo ni kitu iko. Lakini ni venye
Ah, hiyo story imenibamba. Una move in aje year one?
Kuna watu wana move.
kuna watu wako
Okay, reasons za kumove in ilikuwa unampenda sana mpaka unataka mkae na yeye kila saa, ama
mapenzi kunasemekananga.
Wanasemanga ati ni mambo na rent, lakini si rent. Ni umalaya wanapiganga.
ni ungodly activities?
Usherati.
Lakini like hey!
Receive.
Lakini
Umereceive hiyo, umereceive zile nini?
nini anataka kuniweka ushahidi wenyewe umalaya, si ndio?
Nimeona anataka nimemfanya akafanya hivi. Ngori.
Ati alikuwa mtu wa alikuwa demo wa Western.
Wa Western.
Alikuwa Western.
Walai.
Huyo atakulima. Ah.
Huyo naye anaweza kulima venye unalimanga ugali, anaweza kulima.
Ni nani umepost status? Ni nani
Bas, hao sasa ni
Njeri
umepost status?
English.
ni nani?
Ni nani umepost status?
Wamboi.
Lakini wacha nikwambie, huyo ni mzuri, hakukata transformer. Ana mademo wa Nyeri.
Lakini nayo transformer usikii
Kama angekuwa Njeri from Nyeri.
ni Nyeri ama ni Kiambu?
Njeri
Anashikilia hivi.
Ni Kiambu.
Awaso.
Acha Kiambu.
Kai.
Au mademo wa Nyeri. Hata mimi nashindangwa, unakatwa aje? Yaani unasimama tu hivi unashinda unakatwa aje msolombo ukiwa umesimama hivi?
Ukiwa umekaa aje hadi.
Like ni
Weird.
Pia dama you like
mbaya.
Huwezi muuma.
Buda.
Unamuuma.
Hey.
Hata tangu sasa ashike hivi, hata kuna kai, kuna
Okay, ndo wakati wa by the way nini alifanyanga?
Lakini by the way, before nini ifike hapo.
ati kucheat. Sijui nini. Ati before achukue hivi, kwanza anashikanisha zikiwa mbili.
Kuna huyu mdemu wa Chuka, huyu mwenye aliwa boyfriend yake. See people went against that lady.
Alafu akajiua.
Only for her to like si aliuana na akajiua. She committed suicide.
Nimecheki hiyo. Sweet.
Suicide.
Nema.
Sasa, and then they like actually find a letter that she wrote to her parents and the parents of the boyfriend.
Ati ilikuwa
She's like, walikuwa kwa cult.
Fuck.
Sijui, she was supposed to die last year September. Na mwenye alikuwa muue ni huu boyfriend. So the boyfriend ilikuwa imefika time ya kuua dem. So the boy is like literally strangling her. And the only option she had ni kumuua.
Ati ni kumuua. Ati ilikuwa ati ni self defense.
So after ilikuwa alisema ni self defense.
Alikuwa ameandika kitu kama hiyo. Nilicheki.
So akaua boys na
Akajinyuria.
Akajinyoria pia yeye.
Akajinyonga.
Akajinyoria pia. So ameandikia familia yake letter, akamwambia, "Oh dad, still love mom the right way. I know I've disappointed." By the way, kwa nini? By the way, anyway, ngoja. Hiyo story ni ya siku ingine. Akaandikia brothers wake na wapenda. Akaenda kwa familia ya the boyfriend. "I am sorry, I had to do this, you were in a cult, sijui what."
Sasa na time.
Mungu Baba, si mna mambo huku nje.
Mbaya mtu ya.
But acha nikushow. Unaona watu wenye unadhani unapitana hapa. Kuna watu wengi wanakuwa wanafikiria kujiua daily. Kuna watu wenye
Yeah, literally
Kuna watu wa
unaona
mental health,
deserve life yao
vile tunacheka hivi.
mental health ya watu.
actually.
Unaweza dhani mtu kama huyu jamaa unadhani ako fiti, alafu only kuhear ati amejiua.
I know.
Watu wengi hukuwa hivyo.
Guys, above everything all, please make sure mental health yako iko sawa.
Lakini mentality, mental health iko sawa.
But before ujiue,
Yo.
mi sijui, wewe fanya vile utafanya. Maisha ni
Vile maisha ni
No,
yako.
yako.
Mimi nakwambia, fanya utafanya.
there is
Oi. Msijiwe, come to me.
Lakini it is good to check either your friend.
Haya, fanya vile utafanya. Hata mimi nilikuwa nafikiria.
Yeah, please guys, check up on your friends once and
Si ndio hujui situation yenye wanapitia.
Acha nikuambie, unadhani kai?
hawafunguki.
Wacha nikuambie, unadhani ati watu wenyu ati ama labda nyinyi mnapendwa na watu wenyu nyinyi.
Lakini kuna watu wanasafa, kuna watu wanasafa, kuna watu wanasafa.
Usikizi.
Acha nikuambie buda. Unadhani unaona kwenye labda kwenye umetoka unadhani hiyo wao watu wote wanakupenda. Wote ni waji. What? Hebu niwache.
Hii inakaa personal. Buda, tell us your experience.
Acha najua nililani hivi. Hakuna mtu mwenye anaweza kusaidia kwa hii maisha isipokuwa labda tu mtu kama mamako. Hata budako labda hawezi kusaidia.
True.
That is true.
Watu wa
Unajua
Very true.
kwenyu.
ajua uchungu wa mwana ni mama. Unaona?
Ka nasikia watu au niwache wala.
Wahenga hawaamini.
Unadhani watu wenyu wanakupenda? Hakuna. Labda mamako pekee. Labda unadhani huyo dem mwenye anakunyonyesha, huyo dem mwenye mnaenda bafu, mnaenda pamoja na yeye ati hamtai achana.
Anakukalia uso.
Buda.
End game.
Unadhani dem anakupenda kumbe ni njaa.
Na nitarudia tu.
Ni njaa inamsumbua buda.
Ni njaa wala akina na siku hizi mnaingilia wasichana sana na hiyo imeisha.
Mademu ako njaa. Maji umeleta dem kwako wanaanza kupasua mayai ya kwanza pa. Hiyo iko sawa. Ya pili pa.
Iko fiti.
Si,
Ya tatu ya nne.
Kwani unataka kula mayai ngapi?
we ndo ulichaguanga. We,
We Njeri, rudi hostel. Nimekuja hapa kuku mimi si mzazi wako. Ati nikule.
But kama mmenunua pamoja, why no?
Ati kununua pamoja, si amekuja kwangu. Anaona mayai kwanza. Kwanza sijui madem. Kwanza utu tu. Kai.
Tu.
To what? To fresher na mayai.
Wow.
Kuna madem akiona tu, akiona TV, dispenser, ushamteka.
Wako hapa KYU wako.
Si ni ukweli? Ni ukweli.
Wako nasikia like
Mbona mnaenda mbali, simpate tu boys kuna system.
Lazima ukue.
Mafresha saa zingine wanakuanga tu.
Aya, haya. Mimi niko na aya.
Mumeenda mbali kwa dispenser.
Oh, mimi niko na system. Niko na system.
Exactly.
Nitafute.
Sasa mi niko na kila kitu.
Mali mtamekia
Niko na sikia, niko na snake lights. Niko na system.
kwanza hapo. Shikilia.
Snake rights.
Kwanza akiona nisambaratisha Jonte.
Ogopa.
Kiona
Sambaratisha.
Sambaratisha.
Yote nimalize. Kill me.
tumalize.
Use me.
Nitumie.
Nitumie. Talking out of experience, I've been in a situationship with a very toxic guy. So this guy is like, nimenunua tickets, twende James sherehe. Sijui kaa nishaisema tena.
Okay.
Nimemletea tickets, babe twende. He's like, wekelea tickets kwa meza, hakuna mahali unaenda.
Nani alikuwa amekushow?
Mimi ndo nimenunua tickets. I want to take us out.
Oh, no ulijiambia.
Exactly. Nimeleta tickets, twende. He's like, wekelea tickets pana kitanda.
Kabaridi.
Labda huyo jamaa, maybe the brother was starved.
Ni sawa.
Maybe alikuwa na starve. After amemaliza mlienda.
Kumaliza nini? Si tuliwatch tu movie.
Guy.
Yaani
Mi siwezi kubali. Tuliwatch movie.
Hiyo ni mbaya hiyo.
Tuliwatch.
so hiyo bed kupanda.
Niliwatch ya kwa bed.
Hiyo ni mbaya hiyo.
Akiwa hiyo si post.
Yaani huku nje kuna wasi wananyima man.
Guy.
Unasema vizuri panda kwa bed bado unanyima man.
Hebu sikia. Hakuna kitu mbaya kaa kunyimwa ushatoa trouser.
Unajua nini?
Na una ai, kuna watu wanakuwa wabaya.
Bana.
Mnafaa
Yaani
Lakini mnafikiria.
muagree kama unanipea.
Hebu sikia.
ushaona msorombo yangu na kisha umeninyima. How?
Kuna mademu wanakuwa wabaya.
Kai.
Hakuna watu wanafaa wachomeke in hell kama hao.
Kama wana
Unaona kama hakuna watu wanafaa wachomeke kwa shetani kama dem mwenyewe Ako hapo na nakunyima.
Wewe.
Heri uninyimie.
Hapana, mimi sikia.
Usikie, usikie. Ri, usikie.
Mimi nimekuja tukue na make out sessions, sijakuja kufanya anything else. Sa shida make out session yako ita lead to something else.
O make out.
Na mimi I'm able to control.
Ah, but
Lakini ni mbaya, ni mbaya. Mbona ifike hadi kwa hiyo point mi niende kutoa nitoe nguo?
Na funny thing, you'll do nothing about it. Juu huwezi chukua by force.
oh, ah ah. Ate
Mi naweza chukua.
Utateseka peke yako.
Naweza chukua.
wewe utakuwa rapist.
Oh my days.
Tulia. Tulia.
Wacha nikuwe rapist.
Guys.
Yo.
Utapigwa.
Utaitwa pedophile hata.
Wah! Hapo ndo utaanza kurealize ako 17 and you can do
Wacha nigonge hiyo kitu nitango rape.
Sikia.
nothing about it.
Haya, mulisikia Ray alichomwa. Ati alichomwa.
Ha,
Hey.
Haya.
hawa ndo wanachongwa. Kameenda.
Usikia alirape, ati akarape.
We, nikuulize kwani umeenda kudinyania kwake?
Hata kama ni kwako, I still rule that world.
Haina shida. Haina shida.
Eh.
Kama ni kwangu mbona nisikurape?
Guy.
Watch out! Watch out!
Ateke.
He?
Mi nitoe ngodha uone msoro mbaya kisha uninyime.
Ati hebu sikia vile amesema kani kitu nomo.
Kai, mumeanza kuwa wachafu, guys.
Yo.
Ati mbona nisikurep? Guy. Buda.
That's a bad decision.
Lakini sometimes ni mbaya.
Utamrepa collapse. Utasema yako nini? But then unajua kuna bad decisions people make, especially time HELB imeingia.
Ndo hata hii pesa, naona hii pesa tunapeangwa.
Bad decisions zinakufuatanga hivi.
HELB ni kama ya shetani, vile inaishanga hata ujuangi.
But no. Yaani unapata msee imeingia tu hivi akiwa daru anaona tu, wacha nikasimamishia hapa.
Kuna mtu
Usikia hata unatoka kwa lecture hivi, unashinda huyu maskini ananiambia nini?
una hiyo ndo time yenye hadi hawa watu wanauzanga lollipop shule unawanunulia.
Ati kwanza
Hapo
Ah,
unanunua zote packet.
unajiona wewe ni tajiri yani.
you guys have sweets.
Keep change.
Unajionanga tajiri.
Keep change. Hata unaambia keep change. Na sasa ni unamlipa excess.
Bana.
Lakini HELB inaeka msee mindset ingine. Like usikie unapata tu umenunua vitu zenye haziko.
Yaani 12 12 1 2 hadi 20.
One week ushamaliza HELB yako, unanunua tu vitu zenye haziko.
Bana. Hiyo ndo siku unajuanga nahitaji kiti kwa nyumba.
Hiyo gedhato unaona comrade ananunua fan.
Bana, anaiweka kwa nyumba na hana kitanda.
Comrade unanunua fan. Ama director.
Director ile yako.
Director amenunua fan, ako na dispenser na hana kitanda sasa.
Ako na system mzima hapa ya kurecord podcast.
Eh?
Lakini ngori.
Ah, hiyo ni mchezo hiyo.
Bana.
Ati ako na usikii labda yeye ama ni vile amevunja vitanda, hatuwezi jua.
Amenunua marashi expensive. Na fan kwa nyumba. But then unajua hiyo fan inaweza kuwa ikifanya kazi kubwa sana.
Bana, unapata demu amenunua.
Njoo kabaridi baridi huko chini kiasi. Unaget?
Yeah.
Ah.
Yani hizo time hizo unajua HELB ni time zenye unapatanga msi amesema hawezi kula sukuma.
Yeah.
Sasa anasema sukuma
Ati unaletea sukuma.
Hiyo siku unaenda super kununua
ni nini?
Hebu sikia.
chicken.
Unaletea sukuma, kwani mimi ni sungura?
Chicken.
Chicken. Ah, hiyo wiki by the way huwezi kuwa sungura.
Mimi si sungura.
Aje sasa?
Unaletea aje sukuma?
Niteseke bila pesa na nikipata pesa pia nijitese.
Hiyo hata ndio hata hiyo jamaa anakula nyama kuku, imagine.
Hey.
Kuku.
Ngori. Hiyo ndo siku unajua you have to get new sneakers.
Lakini hiyo pesa ni kama inakuwa na laana in short.
Pesa ya msaada. Hey, pesa ya msaada.
Ski people they waste that.
Saitaka.
Okay.
After one week unapata msi.
The fact that inakanga ni kama ni free.
Unaona tu, hata nikitumia, hata nikitumia.
Ni ya kupewa, nitalipa tu in the end. Ah. Mi nashangaanga sana na these people who like make their relationships like so wide, like out, like public, so public, like tukikuona tunajua ule ni boys wa, ule ni demia.
Public. Ati ule ni boy wako. Siki mtaachana.
There are those people wenye wana exchange hadi jezi.
Mumeenda out kidogo.
Unajua, naona acha nikushow.
Kama mtu kuna prince na queen.
Ngori. Ah.
Naona ukiweza make a relationship.
Yaani unapata prince amevaa jezi ya queen. Na yeye queen amevaa jezi ya prince.
Queen. Ni wewe. Ni ngori.
There are those guys, eh? Nimewaona. Yani unapata it is on Sunday guys.
He?
Huyu msee amevaa Man U, Man U. Toja ni braki, ni braki. Yaani hakuna mtu mwenye hatajua hawa wasee wanapendana.
We ni kama unaongea out of experience. Mbona unajua? Mbona unajua?
Like ni kitu nimerana kutoka kwa wasee, ni kitu nimeona, unaona eh? Ni kitu nimeona. Like wasee, hey bro, siki mapenzi huku nje ni
Unajua ku make relationship nini ikiwa public ni kama kuambia ni kama naona vile ni kama unaambianga by the way sijapata homa hii mwaka.
Public. Mnaithreaten nyinyi wenyewe. Ni kama kuambia watu shumekia.
Ama kusema by the way simu yangu haijaipotea ama haijaipasuka.
Bana, kanaanguka umeijinx, in other words, umejinx your relationship.
Bas. Bas.
Alafu mi uliza wasee, eh? Juu mna make hiyo relationship ikuwe public, eh? Like kila msee ajue, nimejua.
Nifanye.
Lakini mkiachana nitajua.